Ukisikiaga hii stori za Wakenya wametoka Kenya wameenda Russia, like 3 weeks later wako kwa frontline, ufeel aje?
That guy to me is a hero because of what he saw. Guy, I don't know if I meant to say this, but Guy went with 11 of his friends, 3 of them came back. And Guy was the guy who alibeba each and everyone to the helicopter as so anasema alikuwa months.
Yes.
Sasa anarudi anasema mimi sirudi, ile vitu nimeona sirudi, ana go away.
Na sasa kitu kama hiyo kihappen walikuwa wanawapanishaje?
So
Wewe ukiingia chini ya kiti hapa, unakumbuka? So it's a similar sound but a smaller version ya hiyo sound.
Yeah.
Yeah.
Okay, nivo.
hapana.
That's
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 717. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na the only person hapa ulesheonaga the battle zone. Uchikigirobo jiteta hapa na sura ya kazi, like he's been there. Yeah.
Na ni documentary.
Yeah. Na movies za war.
Inaanze tu.
Yeah, sasa chiki movies za war na kuja hapa kutuambia unajua vile kitu happen.
Yeah.
So tuko na Kilunda na ni former UK military, yeah?
From a British Army, yes.
British Army. So hapo like post yako ilikuwa?
Last job nilifanya nilikuwa platoon sergeant.
Yeah.
Nilikuwa in charge of 28 to 32 men and women. So nilikuwa wewe ndio baba, wewe ndio mama, kuangalia kwa field. Also kuwa ensure social life yao iko poa. Just in case king and country na wahitaji wako ready ku deploy.
Oh.
Yes.
So mkiwa hapo nyuwaga mna swear allegiance to the king and country, eh?
King and country.
But by the time kuna ingia ilikuwa ni the queen and country.
Ndio. By the time nikiingia ilikuwa the Queen, Queen Elizabeth II. But I live a good life. Alafu I hand over to Prince Charles then, who's now King Charles II. Yeah.
Ina tunachikija hapo unaongea kama mkoloni, jali live a good life.
Yeah, aka hand over. Unajua ali hand over by force.
Eh? Nachiki harushi noma yuko.
Hakuna, wajana watu.
Tumezoea.
Umeona hata wakianza wameanza na mimi. Hawajui kabla waingie. Mimi na wewe tulikuwa tuna trade war stories.
Okay.
Yeah. Hawashikanishi hizo.
Tunajua hiyo. Kuna siku zile ngoma ya Tupac.
Unajua that's battlefield but versus battling poverty, eh?
So but kitu naweza taka kuunderstand ni how ulienda paje kwa hii UK military, cause wase wengi wale wendaga kwa the US military na kuwaga juu ya kutafuta citizenship, yes?
Yeah.
At some point ilikuwa the easier way, but wewe ulienda paje? Tuanze maybe na UK.
So me personally nilikuwa nataka kuingia jeshi tangu nikuwe mtoi.
Oh, okay.
Mzae alikuwa KDF. Hiyo time tulikuwa tunaita makobo. Kobo, unajua wakimarch viatu zao zilikuwa zinagonga na kobo, kobo, kobo.
Oh,
So hiyo time wase wa KDF walikuwa wanaitwa makobo. So mzae alikuwa kobo. Grandfather yangu pia alikuwa kitu ilikuwa inaitwa King's African Rifles. Wale Waafrika walipigania King World War II.
Oh.
Oh, okay.
Yeye alikuwa Burma na alikuwa Egypt na hapa Ethiopia pia. Ni Ethiopia ama Ethiopia, Abyssinia ilikuwa inaitwa hiyo time. So hiyo passion nilikuwa na mimi ndio nililook after my grandfather mwaka yake ya mwisho kabla die.
Yes.
So alikuwa na kijiti anatembea na sasa alikuwa anatuoneshaga vile walikuwa wanatumia hiyo kijiti kama bunduki. I mean, alikuwa anasema ana use kijiti kama bunduki.
Yeah.
So hiyo passion nilikuwa nayo pia. Mzae alikuwa KDF. Nilikuwa na hiyo passion nataka kuingiaga. So nilitry kuingia KDF but unaelewa tu bureaucracy mtaani.
Yes.
So mzae akaniambia jaribu kitu inaitwa British Army. Nikashindwa, hii ni nini? Akaniambia wewe ni mwanaume, enda ujipange.
Hii time uko mtaa gani?
So mimi nililelewa, so nilizaliwa Githurai 45, tukalelewa Kahawa Barracks, but eventually tukahamia Kahawa Askari. Ndio tu vicinity moja.
Oh.
So mzae ako na keja huko. So hii time tulikuwa tunaishi Kahawa Askari. So ndio nilikuwa miaka 19 hapo. Akaniambia ndo utafute. So nikaenda nikapiga research, akaona niko serious, akaona nataka niingie jeshi. Obviously anasema unajua alianza chini na akatoka kani a senior officer.
Oh, okay.
So alikuwa anasema zile shida amepitia ange like, unajua buda mpoa anaangalia kijana wake. But mi ile kierere na tu nataka hii ndio kitu nataka. So hiyo ndio ilikuwaga. So Kwa hiyo harakati akaona niko serious, akanini, akanitafutia msee, one of his work colleague, kijana wake, which hata ako ndani saa hii. Akani show how ku apply. Tukaenda nika apply online. Akanipea best colleague wake mwingine, Mbau sasa. Mbau akanipigisha manini urazi zote. Nili apply 206 first time, ikakuwa rejected visa ikakuwa rejected. Nilichukuliwa na jeshi lakini embassy wakakataa.
Oh, visa Yeah.
Round 1 206, 207, 208 nikapata. Finally,
Oh, 28 bado the war in Iraq inaendelea, eh?
28 sasa Iraq ndio imeshika. 206, 7, 8 hiyo ndio sasa Iraq imeshika mbaya. 207 Afghanistan ndio ilikuwa inaanza kuanza. So walikuwa na need soldiers na and unfortunately Europeans wakipigana kwa wakihitaji kujiaga huko.
Oh, okay. So of course, now eventually, like, which attempt ndio ulipata visa? Second, third?
Third attempt.
Third attempt.
Third attempt,
Okay. Alafu sasa tuseme upata visa leo, ilikuchukua how long before travel?
So mi visa yangu, barua yangu ilikam kwa sababu unapewa barua, alafu hiyo barua ndo unapeleka embassy sasa kuapply.
Yes.
Barua yangu ilikam late because of post election violence, kwa sababu nili apply February, ndio nili apply March, nili apply visa, barua yangu ilikuja February.
Oh, yeah, 08.
Juu Nairobi ilikuwa imefungwa, posta tulikuwa tunachukua mabarua kutoka posta.
Yeah.
Posta iko inawaka. So mazee nilikaa like 2 months mazee, alafu eventually mzae juu alikuwa mdosi akaambia one of his juniors, "Hey, itabidi umeenda posta, fungua tu uone kama utapata hiyo barua." Nikaget barua, nikaenda embassy. So nikifika UK nilichelewa na 10 days.
Oh, okay. But walielewa Kenya kalikuwa kamenuka.
Ilikuwa process kwa sababu nikifika nikaonyeshwa, nikakuwa detained for 5.5 hours kwa sababu nimechelewa, but of which niliexplainia embassy ya hapa nini, hapa Hill.
Yeah, okay.
Nikamwambia barua imechelewa, so just take that into consideration. Akaniambia, "Don't worry about it, tutakuwa tumeandika report." So hiyo side ingine ukiland airport bado ni immigration. Wakifungua file yako wanaona, ah, huyu msee amechelewa because post election violence, the country was closed na hizo zote. But nikifika huko nikakuwa detained 5.5 hours.
Okay.
Nikadetainiwa na Mnigeria, Muhindi, alafu mzungu. Nikakuwa interviewed nao watatu tena. Interrogation, interrogation.
So anakuuliza nini?
So what they are trying to find out ni kama kuna discrepancy na story yako.
Yeah.
So mi nililand on a Sunday. So nimeland Sunday, British Airways, 6:30 asubuhi nimefika, nikaekwa holding area, nikaambiwa you're 10 days late, kwa sababu barua inakwambia you need to arrive by this day.
Yes.
Mi nimechelewa 10 days. Nikapelekwa nini kwa holding area, nikapelekwa kwa interrogation area. Muhindi akakaa, Muhindi akaniambia, nikaenda nikachukua bag zangu nikazieka hapo, akaniambia fungua. Muhindi akatoa, akatoa, akatoa. So unajua mimi nasema ni Muhindi because na expect, ah, huyu ni msee si Mbrito, ataelewa hii hustle, lakini wapi. Akatoa, akatoa, akatoa mzigo zangu, akaangalia bag, hakuna kitu, kila kitu iko fiti. Akaniambia pack. Nikamwambia si wewe ndio umetoa, wewe ndio uzirudishe. Alafu unajua natoa ile kimadharau. Ene nikaipack bag. So nikaipack bag ka nishajamu already. Nikapelekwa interrogation room. Nigeria akakaa, akaanza kuniuliza maswali, mbona nimechelewa, nimekuja kufanya nini UK, nini nini. Nikamwambia hizi maswali zote mnaniuliza niliulizwa Kenya, nimewajibu Kenya, nimewasatisfy Kenya. Tena ni nini? Akaniambia naona andika na mkono. Akaandika, akaandika. After one hour tena, nini, huo Muhindi akakuja tena akaniuliza the same same questions, ndio aone kama kutakuwa na any difference in discrepancy in my story. Sasa mlami akakam. Mlami kukam, nikamwambia madam ni aje, mi mnanibo kama mnanituma mtaani, kwa sababu muhindi kwanza alicomment akasema, "We are deporting you back." Nikamwambia kuna shida, mi mahali nimetoka sijatoka kwa shida. So kama mnanituma na mjue nilikuja na first class, mnirudishe back na first class. Hadi nikaanza kujichocha.
Yeah. Yeah.
Nilikuja na British Airways first class, mnanirudisha na first class.
Ulikuwa umekuja na first class ama ulikuwa na choice?
Wanachocha. Ni ile madharau unaoneshwa, but uko like, ah, hii ni ujinga unafanyishwa. So mlami kukam akaandika the same same stories, nini, questions. Nikawambia ni aje, if you're sending me back, make sure you're sending me back with first class. Nini, na nini zangu zote mnirudishe. Nilifika nini 6:30 ndio niliingia interrogation room, 11:30 ndio alini release. Umadha akakama akanirushia passport yangu, akaniambia, "You're free to go."
Hiyo saa ulikuwa umefika 6:30 jioni ama asubuhi?
Kukurushia.
6:30 asubuhi.
So wanakutoa around midday sasa.
Midday.
Yeah.
Yeah.
Alafu blunder ingine walifanya, wanatry kucall ofisi za jeshi but I go through. So wanasema wewe umekuja umedanganya. Naambia it's a Sunday. Nani hufanya kazi Sunday? Hakuna mtu anadu job Sunday.
Oh, yenyewe.
Unaona, so obviously hauta get through anybody uconfirm story yangu. Wakapigia host wangu, kazini yangu, host wangu akamwambia, "Hey, wewe kama nakaa kuingia jeshi ni nini nini," but akasema we have to get confirmation from the Ministry of Defense. It's a Sunday, Ministry of Defense is closed unless mungoje Monday. So labda akaona ekweka umse hapa tena hadi Monday itakuwa ngumu. So saa 5:30 wakani release. Nikaenda hapo nje, nilikuwa na do kiasi, mzee alikuwa ameniachia, nikabuy SIM card, nikapigia kuzo yangu akanikujia. So hapo ndio life yangu ikaanza. 2008 February 28th ndio nililandigi UK.
2008?
February 28th 2008. Sorry, April 28th 2008.
Oh. So April 28th, it's a Sunday. So the next place unaenda ni wapi?
So Monday, so Sunday jioni nikafika kwa kuzo yangu.
Yeah.
Nilipanda basi like another 4 hour drive, place inaitwa Midlands, West Midlands.
Yeah. Oh.
Kados Monday asubuhi nikaenda. So UK hiyo time zetu, which is still there, wako na maofisi za kurecruit, army recruitment office.
Okay.
So nikaenda na kila local, ska Nairobi County iko na yake, Kiambu County iko na ofisi yake. So kaa unatoka Nairobi unaenda tu kwa ofisi. So tukaenda kwa recruitment office ya hiyo where nilikuwa registered, kwa sababu host wangu anaishi hapo Wolverhampton.
Yes.
Tukaishia wakani register, nimefika, wakatayarisha mapepa zangu. So the next step sasa ni inaitwa selection. Unaenda selection.
Yes.
So before uende selection unafanywa pre-selection. Wana huyo, kwa sababu ule mse anakurecruit ni kaa pia inamwekea marks.
Oh.
Hataki apeane mse hayuko ready.
Ata fail.
So anakupeleka pre-selection siku moja, unaenda place, unafanya two activities, unakimbia. Siku zetu ilikuwa 2.4 kilometers, mi nilifaa kukimbia under 9 minutes 20 because of mi nilikuwa naingia combat.
Oh, okay.
Press ups 55 under 2 minutes, sit ups 55 under 2 minutes, zile pull bars za juu 55 under 2 minutes.
Yeah.
So ukicomplete hizo zote, sa unaenda selection. Unaenda selection, selection ni 2 days, unafanya vitu kaa team building, hizo fitness test zote, unafanywa medical, full medical kabisa.
Yes. Yes.
Hata kuna ile part unaambiwa doki anakuambia udrop pants na kushika balls ukohoe.
Mm.
Ukikohoa anasema uko sawa.
Yeah.
Pia Robo alisema alifanyiwa hiyo, but sijui ni training camp gani.
Hata unaona hizo zote umesema, ukiangalia tu hapa watu wanapita ni mimi na Ian. Hizo zote. Lakini za kuguzwa hivi bot, kuna watu wanapita na top marks, Flying
Flying colors.
Flying colors.
colors. Wale washajua kucheza cheza nazo. Yuko tu hapo kando yake.
So kufanya hiyo selection.
Yeah. Oh, so 'cause nishaonaga wapandre msee akitembea tu akifinyafinya wasi. So ni kitu happen kila pahali.
Sijui reaction yako inafaa kuwa ukohoe.
Oh.
Ukishakohoa daktari anasema uko sawa. Usipokohoa then anasema
Mi najua hiyo kitu, brother. Hautakaga kujua kina nani wananyonga sana. So kama ukishtuka wanajua unyongi sana.
yes, yes, sijui hiyo.
Usiposhtuka wanajua unanyonga sana.
Okay.
So wanaona ukienda front bala kulilisha ndenga utakuwa unaendelea kunyonga enemies wa come. But it's interesting,
Yeah.
Kuna kitu umetaja about hizi places, Wolverhampton, Midlands.
So oh.
So huko always ita provinces ama districts, counties?
County. So ka West Midlands ni county, alafu
Oh.
Okay.
unapata West Midlands, kuna West Midlands na kuna East Midlands. But unapata saa Midlands ni so hizo ni namings ya area colonial zamani, hata before who king, like 400 years ago walikuwa wanaita Mercia ni katikati, chini ni Essex, Middlesex, Sussex na siwezi kumbuka, alafu kuna Cornish area which is southwest, alafu kuna southeast. But sasa ni makaunti tu. So unapata kayo county ya West Midlands iko na Birmingham, Wolverhampton, Dudley, Walsall, alafu so ni hivyo tu, ni locals tu.
Oh.
Okay.
Yeah.
Nice.
Okay. So ushapiga hizo tizi, ukapenya pre-selection, eh?
Yeah. Nikapenya pre-selection, nikapelekwa selection.
After pre-selection?
So pre-selection mi nilifaa kujoin Paras, na Paras unafaa kupata 820, 2.4 kilometers unafaa kurun in 8:30, sorry. Mi nikapata na 8:21. So nilikuwa najua naenda kuingia kwa sababu recruiter wangu alikuwa para. Hiyo time walikuwa wanataka tu combat, wase wa combat. Kama hutaki combat rudi mtaani juu ya Iraq na Afghanistan.
Oh. Oh.
Unaona? So mimi nilikuwa najua naingia nini. So on selection day one inakuwaga, so Normal trend mi nilikuwa najua ni day one unafanya the hard part, alafu day two unafanya the easy part.
Umekubali.
But selection yetu walichange day nini. So mi nakumbuka nilipull a muscle, so badala kupata 821 nilipataga 830 something, na hiyo cut off ni 830. Wakaniambia wetu isika kuchukua paras, lakini kuna regiment ingine inaitwa Mercian Regiment unaweza chukua. So first of all wakaniambia kama unataka kujoin para, rudi piga tizi, come back after 2 months, alafu uende selection tena. Nikamwambia unfortunately visa yangu inaenda kuexpire, so siwezi ngoja. Akaniambia sawa.
Oh, visa ulikuwa umepatiwa how long?
6 months, unapewa visiting visa 6 months.
Oh. Yeah, so lazima ukuwe at least ushamaliza kila kitu.
Ni lazima uingie basic training kama visa yako iko valid, hawata kuchukua.
Okay.
So nikamwambia unfortunately siwezi ngoja 2 months. Akaniambia sawa, the only option ni uingie the local county regiment inaitwa Mercian Regiment, because hiyo area inaitwa Mercia area, so it's called the Mercian Regiment. Mi nikamwambia mi sina ngori, weni mi nataka tu mboka, we nipe mboka. So you don't know, I didn't know a lot about the Mercians. So nika sign up, nikaanza training yangu September 7th 2008. Ndio nilianzaga basic training. Place inaitwa North Yorkshire, place inaitwa Catterick Garrison. 6 months.
Oh, 6 months. So hii 6 months unafundishwa nini?
Weapon handling, kusurvive kwa bush, tactically, tactical basic training, tactical fighting. Kuna vitu kama fighting in wooded areas, fighting in built up areas, chemical, biological, radiological, neurological, CBRN, kutumia kufight na magas mask, kwa sababu hiyo threat, hiyo time Saddam alikuwa na threat ya kutupa manini hizo ma chemical warfare.
Oh.
Anthrax.
So hizo
Mm.
so those are the training. Also as time went by, mnaanza saa kufunzwa kwa, for example, mnaweza enda area, mna need kuunderstand vitu kaa CAD Alpha. CAD Alpha ni story kaa rules of engagement, how to handle. Unajua kuna vile unaweza handle an Afghani ni different vile utahandle an Iraqi, different na vile utahandle wasee wakikuja hapa training Kenya.
Mm.
Okay.
So mnaanza kufunzwa hizo basics depending where the British Army ime deploy. So basics tu kufire all weapon systems, kuanzia basic rifle to general purpose GPMG, general purpose machine gun, to mortars, to how kujicamouflage, kupaka ile rangi inakufunika uso, kujicamouflage na matawi kwa nguo zako. So just basics za soldiering.
Okay. Yeah, alafu sasa after 6 months ni deployment.
So after 6 months unaingia regiment. So unaenda within UK.
Bado within Britain bado.
Hiyo time regiment yangu ilikuwa based down south ya UK, place ilikuwa inaitwa Tidworth. Tidworth juu nilibus. So tulikuwa Tidworth, tukaenda Tidworth, nikakaa Tidworth 9 months, alafu kama regiment tukamove saa to Germany. So mi nikakuwa based Germany for 5 years. British Army ilikuwa na camps in Germany since World War II, wali maintain zile kambi zao za Germany. Oh, the German camps walizitake over. So walikuwa na makambi huko. So one of those camps tulienda kukaa, nilikaa huko for 5 years.
Oh.
So idea ya hiyo ilikuwa vile wamefight, unajua Hitler hakupatikana.
Yes.
So walikuwa wanaogopa Hitler anaweza rise. So waliona bora tutoke UK tukuje, wacha tu tukae hapa.
Yeah.
In case akitoka, tutoke tu na Germany. So wali hold hizo camps. But eventually like 2014 wali give hizo camps back to the Germans.
To the Germans. Oh.
'Cause hiyo ni interesting, 'cause I think it happened in other countries pia.
Yes.
So more think ni because of unajua bado kuna countries ulipa deni za World War II, including Japan wanalipa US, Germany I think bado kuna deni wanalipa pia to the Allied nations.
Yeah. Yeah. Yeah.
So me always move to hizo camp zilimaintain hapo number one, so the kuensure that watapay hizo debts. Alafu number two, kuensure unajua bado kuna countries zina restrictions za weapons kama Japan. I think sasa ndo Japan wanaanza kuwa vichwa ngumu, wanasema itabidi wajidevelopie, wa expand military yao na so I always thought hata Germany maybe walikuwa wamewekewa hizo limits, so that's why hizo camp zilikuwaga huko.
Shada, Yeah. Germany ilikuwa tu fear ya Hitler because Hitler hakuwahi patikana, or they say hakuwahi patikana, unaona. So they always knew Hitler ata rise back again. Or that was the idea. So walisema Wacha tu maintain hizi makambi just in case atokea rise up, tutoke tu hapa nini Germany instead ya kurudi, tuachilie turudi tena arise tena kunini, kwa sababu unajua Britain ni island.
Ni haraka haraka.
Yeah.
Yes.
Na hiyo nini beach landings, it was one of the greatest wars ever fought, hiyo beach landing. So iliwasumbua sana.
Oh, okay. So after nini deployment, wewe ulikuwa deployed wapi?
So first deployment yangu ilikuwa Afghanistan 2011, April 2011, Herrick 14 ilikuwa deployment yangu ya kwanza.
Oh.
But before deployment obviously mnafanya training. Kuna culmination ya trainings, basic training ya platoon, mna go into platoon training, into company training, into regiment training, and then brigade training. Alafu mkishapiga hizo training zote mnatikiwa tikiwa tikiwa, then mko good kudeploy. So tulifanya, mi nikifika 209 April ndo tulifika Germany. So ndo tukaanza sasa training. Na unaona hiyo training ili take 2 years.
Yes.
Ndo sasa tukadeploy nini, tukadeploy 2011 April ndo nilideploy Afghan round 1.
Wacha tu digress kidogo na tuta come back to hii.
Deployment.
Yes. Ukisikiaga hii story za Wakenya wametoka Kenya wameenda Russia, like 3 weeks later wako kwa frontline. Ufeel aje? 3 weeks.
Obviously that's not hawajapewa enough training, but the demand, the needs of the war demand so. Unaona hawana hiyo luxury, sorry, hawana hiyo luxury ya kutrainiwa for 6 months.
Yeah.
Utajulia job mbele,
Huyo sasa ni Mkenya. Mkenya alikuwa civilian.
utajulia job unfortunately, because wale mbele wasa wanadai tuna need bodies pale ama ule commander anahitaji bodies pale mbele.
Ah?
Unaona, so unaniambia in 6 months, mi nataka msee saa hii. So wewe kama trainer instructor, wewe jua vile utafanya, but mi nataka msee.
'Cause it's so much. Okay, apart from kuhandle weapons na kunini, niko sure kwenye training zenu hiyo time yote ulikuwa una train, mnaambiwa mkienda kudeploy place fulani, there's some type of nikaa geography fulani unafaa kujua ya hiyo place, vile terrain iko, how to use like even vitu ka compass kujua uko which position exactly. So msee ametoka mtaani hapa hivi umpatie gun, mi hata ukinipeleka Nairobi mahali tunajua, uniache mtaa fulani mahali sijawaienda, I wouldn't know how to maneuver. Unaget?
Yes, yes.
Kwa jeshi kuna kitu tunaitaga risk versus reward. What is the risk versus what is the reward will gain. So unaona huyu msee anaona risk ni hawatakuwa well trained, but reward ni at least unaweza maintain to hold your ground. Unaona? So commander ako willing to take your risk for that reward. Unaona? So it is not ideal, but sometimes needs must.
No. Hii ndo ni kama ile time kuna a country is in war. Mali unakaa Kenya awagomekati sijui watu height fulani nini wezi join. But Kenya ikienda on all out war, hata hao kwanza unasikia ndo tunataka wengi mnakam.
Kweli?
Frontline.
Kweli?
Then hiyo issue unakumbuka hata US ile time ya Vietnam War, si ndio Muhammad Ali alikataga kujoin, then akapelekwa
Yeah. Jela.
Jela.
jela. So I think vile unasema ikifika when a country iko na all out war, au chukua everyone.
Yeah. Tuchukua tu.
Ukiangalia Ukraine sahii wanabeba watu kutoka kwa street.
Yeah.
Yeah.
Wewe unaenda hivi, kuna jamaa mwingine nimeona kisukuma ile kati ya kuuza ice cream. Kidogo niko na mpigo wa jack. Watu wana scream ametupua ndani.
Yeah.
So they pick anyone. Na pia speed. We bora ume nakumbuka kuna hii nini siku ya World War 2 ilikuwa ni Dunkirk kama ni somewhere.
Kaka.
Ilikuwa tu watu wamechukuliwa mtaa, umeenda mmepigishwa lap 4 kwa kiwanja ya athletics, umefundishwa basic shooting, alafu unapatiwa rifle yako unaambiwa uingie war.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
Hata saa zingine watu wawili walikuwa wanapewa rifle moja. Wewe ukidedi, mimi nachukua hiyo rifle naenda.
Oh.
Unaona? So needs, sometimes needs ina must.
Okay, okay. Okay.
But the fact that ni needs za ku, si kwa ubaya, but sometimes inakuwaga ni needs za msee yuko selfish mahali.
So, yeah.
Mi wacha tu niwaambie mapema, mkikaa kunichukua kaa sitaki, alafu nipe hiyo rifle nione kule kuna enemies wengi zaidi yenyu, naweza deal na nyinyi ndio niepe. Si kwa ubaya. Like tuseme Hizi, cause most of them zinakuwaga ni selfish interests. Sijui anataka kuchukua oil ya sijui Iraq, sijui ya wapi, vitu kaa hizo. Alafu mna cause so much trouble huko, inabidi sasa mnahitaji watu. Alafu kuanza kufosisha watu waende places waende. Mse alienda hapo akiwa willing, mi sijali, but mse unalazimisha, at some point ataangalia where the crowd is. Kama enemies ni wengi kuwaliko, ai kamikaze.
But even the wars zimekuwa zikifightiwa since time immemorial. Even kings. King alikuwa anatoka hapa anaenda kukatia dem country ingine, huyo dem amekataa, king ana declare war against that country. So war mob waga ni selfish interest pia za the people we have in power. Unaona, so but ikishafika ni kwake, juu yeye ndio iko in power, the country has to fold na lazima mfollow na mkafight. World War II zilianzwa juu ya issue za nani, antuaje, the H, Hitler.
H, the H.
Kila mtu in any country always is that top guy who has their agenda, but hiyo agenda yake ndo lazima ifuatwe. So mkipeleka the entire country to war, hivyo ndo kuwa inabidi tu mnaenda mna country tu imeingia war.
Well,
Na ukiangalia World War II, I think ilianza juu ya nani, kuna ni king ama ni prince alishutiwa World War One,
Ni World War One. So World War Two ilikuwa tu ni kuna job hatujamaliza, wacha tuende tumalize. But World War One ilianzaga hivyo.
Ilianza tu ni king fulani alipigwa ndenga kwa street tiap na wife yake, then hii group ikarise against hii group, before you know it the entire world ikaingia.
You know.
So war zinafightiwaga juu ya either resources, kuna resource mnataka, but unajua at that point country inaona we need it, unaona, na they'll do anything to get it.
Yeah.
So ni either hiyo, zingine zimefightiwa juu ya madem, king anataka wife fulani hapo, zingine zimefightiwa juu ya religion. There's always an excuse for war.
Okay.
Na ikianza, the problem ni ikianza everybody has to fight.
So vile
Ndo
vile
Yeah, but
anasemaga military
nilikuwa na
sitaki apoteze train of thought yake, so because I think tukuwa tumefika nini, so tutaendelea.
age. Yeah.
2011.
Tarudi, yeah.
Yeah, so tuko tumefika nini, so hiyo kuna kule saa ya deployment, yes.
So yeah.
So 2 years in Germany. So mkiwa Germany, what are you being taught? Are you being also told the reality of death, that this might happen?
Very, very, very. Hata usipoambiwa unaiona tu kwa news. 'Cause nakumbuka kuna a very senior officer alimad, alikanyaga boma akakufa. Mazi Lieutenant Colonel Welsh Guards. Nikajita mkutano, nikajiuliza, kama wadosi wanadedi, sembuse mimi msetu nimeingia hapa one year ago, utaendaje?
Ooh.
Kuna hiyo kafia inakuingia, unajua. But at the same time unaangalia, mtaani tena tena narudi tena mtaani. So acha tu nijikaze na hii mboka. But kuna hiyo reality ya death, unfortunately. And also you have fellow Kenyans, unaona, akina Gai. Gai alitoka basic training kama ameingia Afghanistan pap.
Yeah.
Yeah.
Best yangu moja.
Gai unafaa kusikia. I don't think Gai is a podcast kind of guy, but you should sit down and usikie story yake. That guy has stories. That guy to me is a hero because of what he saw. Gai, I don't know if I meant to say this, but Guy went with 11 of his friends. 3 of them came back. And Guy was the guy who alibeba each and every one to the helicopter as. So anasema, alikuwa na hiyo 6 months, wawili leo, hivo, hivo, hivo.
Only in 6 months.
In deployment zetu zinakuwa 6 months.
Okay, damn. Yeah.
So mazee, Guy, for him to be where he is right now, na salute msee mbaya sana, because that guy, mazee, he saw shit, man, enough. He so guy alirudi back, alikuwa anatuambia story. Alafu nao yeye alikam, tulikuwa naye basic training pamoja. So yeye anakam back anatuambia, wasee ilikuwa hivi. So sisi tunajua tunaenda.
Uni huyu, tunaongea the same person.
Hagai Olukutei.
Olukutike moja.
Hagai ni boy wangu. Mimi nimejua Hagai since 2008. 2008 September tuliingia naye ni Catrick.
Yeah.
Kuna picha na kuonesha tuko na Hagai, tunakaa tu tumebeat mbaya tumekonda.
'Cause unajua maybe kila saa nyiti oboy tulikuwa naye primo. So tulikuwa naye primo, ilikuwa ni wapi? St. Patrick's Hill. Then after tukadisappear for 4 years, hatujuanana, tukapatana kampo. So vile tulikuwa kampo tulikuwa kama beste. Then the next minute alafu kulikuwa msuma IT tu, hakuwa na ka simsa wa war, unacheki.
Yeah, bas, yeah. He's an IT guy.
Hagai ndio mtu wa kwanza kunichanua juu ya Blu-ray discs. Kiniambia juu kuna hizi vitu zinakam zinaitwa Blu-ray, zitakuwa clear, sijui zitakuwa nini, sijui hata kama nakumbuka hivyo. Yeye ndiye alikuwa ananichanua. Then the next minute yuko kwa military. So nakumbuka kuna time tunabonga na yeye, nikamuuliza, "Hey, buda jo uliingia military jo, kwani hauogopi kudedi?" Akaniambia kitu fulani nishaikuota hapa kwa podcast. Akaniambia like, oh, okay, inakaa huko Nairobi watu wakuvagi. Ni war tu wase, unajua.
Anakuwaga na hizo majibu.
Yes.
Anakuwaga na hizo majibu.
That stayed with me. So unajua, but all this time tukibonga, si ubongaga tu juu ya general stuff, hatubongagi juu ya war. So ukiniambia that alisurvive out of like 11 friends, only 3 came back. We watu wameona vitu zingine.
Alirudi hadi mdosi wake akamwambia, "For what I know you've gone through, siwezi kukuacha hapa." Juu wadosi wetu after 2 years wanaendaga other jobs.
Yes.
Akumdosi wake akamwambia, "Wacha nikupeleke regiment imetulia, ina story mob." Akapelekwa regiment ingine akatulia. Na guy alikuwa anakimbiza wazungu rodi.
Oh.
Guy, alafu unajua ni mrefu, ako na guy alikuwa anakimbia.
Yeah, ni mrefu, yeah.
Alafu hadi siku ingine tushaitwa kwa mkutano na makopro wetu, akauliza, "Nyi wa Kenya ni nini mnakulaga? Juu tunasumbua lami."
Mashida.
Guy ndio huyo Guy alikuwa different platoon. Platoon yake guy ana lead. Mimi na lead hii platoon nyingine. Kuna cha anaitwa Sergeant Kimani sai Kim anabumburusha mapara hiyo upande. Kuna nini, alafu the fastest run, hiyo inaitwa mile, ilikuwa inaitwa mile and a half run, fastest run test. Ilikuwa inaholdiwa na nini, Mkale, inaitwa Simatei. Simatei kitu tunachapa 8:20, alipiga na 6:40. Alikimbisha walami hadi jina yake wakati imekogwa pale. Tulikuwa tunakimbisha walami huko, tulikuwa tunajulikana hizo maran, hata msizumbuke hata na hawa Kenya.
Mi ningekuwa huko angekuwa he's not a Kenyan.
Ah, wewe unajua pale ungekuwa
Hapana, jina yake
11 minutes.
unawakimbiza.
ingekuwa huku chini, ingekuwa na record.
Oh, damn. Okay. So hii 6 months, mkiland on the first day like in Afghanistan, kulikuwa na camp like Kandahar, kulikuwa na
Yeah. So si tuliland camp inaitwa Camp Bastion. Camp Bastion was the biggest NATO camp. Size ya town inaitwa Birmingham in the UK. It was so big. Iko na landing strip, kuna ma KFC, ma nini hizo ma pizza places.
Wameziunda haraka haraka.
Wameziunda, eh. So tukaland Bastion. So Bastion una spend another 2 weeks kwa acclimatize because it's altitude, weather, altitude.
Yes. Your weather, your
Na hata hiyo 2 weeks bado mnafanya more training na ni lazima mpass hizo training ndio sasa muende frontline.
Oh.
So mnaenda kirange, mnashoot matarget, mnakimbia na mamizigo, unakimbia na kilo kaa, so ndio body yako iget used to your heat na the carrying of the weight na hizo zote. So tukafanya inaitwa nimesahau, but 2 weeks training as you acclimatize, alafu sasa the D-Day inafika, mnaona machopa sasa zinakuja kuwachukua. Sasa mnajua mnaenda frontline sasa.
Mauba. Mm.
Si tulikuwa tunachukuliwa ma helicopter zinaitwa Chinook.
Mm.
Chinook helicopter zinakuwaga na very distinctive sound propeller. Later in life unakuja kusikiaga hiyo propeller, unajua that is the sound of life saving. For example,
Mm.
Oh.
yani hiyo sound, it was so distinctive hadi ulikuwa unasikia chopa, unasikia mazee, naenda at least I have a few days to live. Zilikuwa zinatusaidia sana, zilikuwa zinatusave in so many situations.
Hiyo si zile nani alisikia? Osama. Yake ikakuwa death.
Hapana,
Ni different.
Life ending.
hizo ni different. Hizo zilienda, zilikuwa hizo propeller zake hata zilikuwa zinatoa sauti.
Oh, ni different. Okay.
Whatever engineering was done to those helicopters ilikuwa top notch. Hata sidhani washaifanya any other operations na hizo helicopter.
Because ina fly below radar, si ndio?
Below radar, propeller zake hazitoi sauti.
Yeah.
Mm.
Unaona, hata unaona si mmoja ili crash, wali have ku destroy because ndio
Mm.
Wataki hiyo technology.
wasicapture hiyo technology, yeah. So zilikuwa I don't think washaifanya any other operation, ama kama washaifanya haijakuwa declassified.
Mm. Mm.
Okay.
Yeah.
So hiyo mnafanya hizo ni acclimatization.
Acclimatization,
Then sasa we mwenyewe ni siku gani ulienda patrol? Kwa sasa si kazi yenyu hiyo time ilikuwaga kwenda patrol ama mko mnaduaje?
yeah. So kama combat, obviously job zetu zilikuwa different, but one of our jobs was to hold the ground.
Okay.
Mtaa tulikuwa ilikuwa inaitwa Kanika. So Kanika ilikuwa a very, unajua Afghanistan walikuwa wanauza kitu inaitwa poppy.
Yeah.
Mm.
Poppy ni ile inatengeneza nini,
Coca.
Heroin, si ndio?
Heroin.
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 Yes.
Is actually The highest supply of heroin in the world, Afghanistan ilikuwa hiyo time yetu. So ile place tulikuwa, it was the point between do na heroin in exchange hiyo. Unajua Taliban walikuwa wanatumia hiyo kama source of nini, source of money. So tulikuwa nafanya patrols kuensure drugs haikui nini, money haikui exchange, but at the same time kuna hiyo war wanapigana for in the name of nini, Mungu wao, in the name of their religion. Unaona, which pia unaweza elewa, unajua hata msee kuja kwangu.
Yeah, amekuja kwako, yeah.
So totally understood. Unajua, okay, so kusema hiyo, but anyway.
Yes.
But yeah, so after 2 weeks helicopters zikatuchukua tukapelekwa sasa huko ndani. Sasa huko ndani hata gari haziwezi ingia unless matank pekee, hakuna barabara. Barabara ni footpaths peke yake ya mguu.
Yeah.
So tukaingizwa huko ndani, alafu tena tukafika kwa forward operating base, FOB. Tuka kwa FOB sasa section yetu wasi wanane, tukapelekwa kwa checkpoint which was 2 kilometers away. So mna patrol. So kwa hiyo checkpoint, so pale FOB iko imezungukwa na checkpoint 5. So unapata company yetu ndio ina hold hiyo FOB na hizo checkpoint kuna sections.
Make sure hatuwezi attack from hizo point.
Yes, yeah. So FOB ndio ina protect. Kama ni attack, si ndio tunatakiwa kwanza.
Yes.
Kwanza.
Wadosi wote wako huko ndani ndo na watu wote wa operations wako huko. So tukapelekwa ki checkpoint fulani inaitwa Bahada. Huko ndio checkpoint nilikaa for hiyo 6 months. Tukiwa checkpoint mnapiga patrols, mnaenda mnashua locals, tuko hapa kuwafunika, tukuwachunga. Wewe ukisikia Taliban wanafanya hivi, kujeni mtuambie, si tutaipasi. So hivyo tu. But the main job was to hold the ground pretty much. Yes.
Yo 6 months kuna kitu yote iliyo happen kwa hizo checkpoints?
Oh yes, oh yes, oh yes. The first 4 weeks nothing happened. Hata tulikuwa tunajiuliza, kutaendaje? But the first day, the first shot was fired. Sidhani tulilala ati a full night sleep for 5 months.
Yeah. Oh.
Constant attacking, constant bombardment, ma nini, indirect fire, ma direct fire, kushutiwa. Unajua, they also believe if they die for jihad, wanaenda straight to nini, straight to Jihannat.
Yes.
So for them it was a pathway into heaven for majority of them.
Yes.
So yeah, tulikuwa, there were so many times unaenda patrol, mko kwa line namba, nakumbuka namba 11 alikanyaga bomb, but si wote tumepitia njia moja. So huko ma ID ni mob. So mahali ule msee wa mbele amekanyaga ni lazima ukanyage hapo, because obviously yeye amekanyaga haijalipuka, si acha pia nikanyage hapo.
Inamaanisha kuna kitu.
But so number 11 alikanyaga ika partially detonate.
I'm following your footsteps.
So unapata kitu walikuwa wanafanya ni wanatengeneza mabomu usiku, wanaenda wanaiweka, wanaweka battery, but juu ya weather, mvua nini, labda unapata zina decompose after a time. Na wanaziachaga tu hapo. So unapata sometimes wanaweza zieka na ziache. Wakiona mnakuja, anakimbia, anashikanisha waya kwa battery, alafu anaenda anajificha, ndio ukikanyaga ilipuke. Unaona? So yeah, so kuna hiyo situation, kuna msee nini tulikanyaga si wote, msee wa saba, msee wa 11, mimi nilikuwa na wa saba. Na 11 alikanyaga ika partially detonate, ikamvunja mguu, but haikumuumia. Well, alivunja mguu akakuwa evacuated. Alafu partial detonation ina expose the content of the bomb. Mabano, ma nini, ma misumari, ma broken glasses zote zimewekwa. So kuna hizi vibuyu za mafuta hizi za yellow hizi. So unapata wanazicompact na hizo manini, ndio ikilipuka inakuwa shrapnel, zinaenda tu. Alafu unajua bano na hiyo pressure ina break into pieces. So ikikam na hiyo projectile inakukata, inakukata.
Ka bullet.
So imagine inaweza kukata hii yote, unakatwa mkono, unakatwa mguu, wasawana lose ma nini, ma body parts.
Oh, okay. Yeah.
So yeah.
Alafu sasa hii nini yenyu, lakini nyi wote mlirudi?
Section yetu si wote tulirudi, kampani yetu, lakini tulilose chali moja alikuitwa Bellingham. So we were going into a new area, to a new territory. Territory haijai kanyagwa. So now at that time the political idea was we need to hand over to the Afghanis so that they can start learning, ndio eventually si tutoke.
Yes.
So the way we do patrols was kuna lead man na kuna guardian wake. So lead man anatembea na metal detector, alafu kuna guardian wake. So what will happen is tumehandia Afghans.
Wale wasee sina ubaya, lakini wale wasee waogopi kifo. Unaona? So vitu zao wanafanya tu, ah, kaa niko kufa, si tunaenda mbinguni, nini tunasumbuana? So maze kuna way unafaa ku sweep the area. Huo mseto anaifanya. So Bellingham akasema, mi si trust wasee, wacha tu ni volunteer nikuwe point man. Akavolunteer kuwa point man. Unajua anaenda area haijai kanyagwa. Msee fulani alikuwa tu juu kwa nini high ground kwa kibuilding. Aka nini alishoot AK47 automatic round, akamgonga hapa hapa na kichwa.
Sniper.
Unfortunately tuka lose Bellingham. So huyo ndo chali tuli lose, but many guys walikanyaga hizo IEDs, but walisurvive. Hakuna mse alilose mguu, any limbs, hakuna mse alilose limbs. But yeah, so hiyo tu ndio chali tuli lose for the first tour.
Okay. Na pia kuna uboy wetu mwingine, Etale, paths zenyu zili cross Devi?
David. As serving, no, we never crossed path, but unajua because of social media na phone numbers tulikuwa tunajuana, tunaongea, unaona.
Ndio. Yes.
But Devi alikuwa based up in Scotland.
Yes.
Scotland ilikuwa wewe huko juu, so hatukuwa ipatana. Tulikuwa tunajuana, tulikuja kupatana na Devi I think first time game ya Gor Mahia na Everton.
Yes.
Ndio tulikuja kupatana na Devi, but walikuja
Oh, hapa hapa Nairobi hapa.
Huko first game ilikuwa
Ile huko.
Walichezaga huko?
huko.
Liverpool,
Oh, first go.
Yeah.
Yeah.
walikujaga Liverpool.
Okay. Yeah, okay.
So but David tulikuwa tunajuana, tulikuwa tumecreate hiyo association ya Kenyans in the military. So tulikuwa tunaingizana kwa WhatsApp group. So slowly as time goes by you learn who it is, who ni nani, hivyo hivyo. But Davy alikuwa inspiration kwa wasee kaa sisi, unaona, na life story yake. So
Yes, ilikuwa Iraq, si ndio?
yeye alienda Iraq na Afghanistan.
Oh, but hii nini yake ili happen Iraq, si ndio? Ami ndio usahau.
Afghan, I
Ili happen Afghan. Oh, okay.
think.
Because ye usemaga the one of the things ile stand out ni vile usemaga on that specific day ilikuwa very quiet day. Then akasema juu ya kuna best yake mmoja alikuwa na joke.
Yes.
Hiyo story ya what if, yeah, mlami.
Walami. Walami ujoke sana.
Alafu the next minute ni war. Alafu there's another thing ile alisema juu ya war, ile sijui kama unaweza tuambia, that the normal average person will assume that war waga pap pap then unajificha, pap pap unajificha, but alikuwa anasema that so many things are happening at the same time that unaenda kushoot msee hivi, best yako amepigwa risasi,
Absolutely. Absolutely.
Kando yako.
ye amepigwa risasi, huyu amededi, huyu mwingine yule amepigwa ameumia, anakuambia umsave, na wewe mwenyewe unatry kujisave, alafu bado hii kitu ina happen.
Yes. Yes.
Alikuwa anasema it's so chaotic that yo usikiaga watu wakiromanticize war wanashindwa kaa tumechizi.
Yes. No.
Eh.
Yeah. As in, again, different scenarios, different, because nakumbuka Afghan yangu ya pili ilikuwa so different from the first Afghan. So again, different, tulikuwa nasemaga different tours, different experiences.
Yes.
So as he's correct, because it's either best yako ameshutiwa, when ndio una try kudefend camp isikuwe run over, unaona, at the same time you're running out of ammunition, at the same time unafikiria we need a resupply, alafu labda we ndio section commander, uko in charge of 8 guys, so wako moja amepigwa risasi, ndio wasa wanakam, ndio unatry kuongea kwa radio.
Yes. Okay.
So it's a really, I've seen commanders in a situation whereby ame freeze kabisa, he doesn't know what to do, he's just sat there, hakuna kitu anajua. So unapata junior wake ndio ana take over, unatry kumshake back into reality. So maze, once that rifle, yo bullet inakupita, inatoka the crack and the third, your crack and third ina happen, maze, you just go in another dimension of a world, uko like wow, unaona. So yeah, so maze, kuromanticize. Hata mi nimefika point now kuwatch war films siwezi watch, kwa sababu niko like, ah, unajua uko like it's not something to ati tunawatch movie tunafurahia. So yeah, so yeah.
Oh. Hiyo kitu nakuaga nini hizi vitu kama kina not just nini, but hizi wars zile sunaga like six people wana take up camp, kuna wase. So is it possible in real life?
I don't know. Hey, hapana.
Hata akuwe ni maamacha itakuwa ngumu, si ndio?
Itakuwa ngumu. Offense, kuna offense na kuna defense.
Different.
Yes.
Offense is one of the hardest thing ever. Na hata British Army tunakuwaga 2 to 1. Tukijua enemy yako 20, tunaenda 40. Na hata ikiweza tunaenda hata nini 60.
Oh. 60.
It's offense is one of the hardest, most tiring, most hardest thing. Defense It's not as hard.
Yeah.
Unaona, mkifortify area yenu, sababu kuna time sisi tulifortify kambi yetu, we were only 8, na walikuwa wanataka hiyo kambi sana because and they wanted to, unajua hiyo time ilikuwa gani kukidnap any serving member, American or British, weke mbele ya screen, wakate shingo.
So mnawaona sasa. Asi.
So because si ndio tulikuwa the most isolated, walikuwa wamesema hiyo ndio target sasa. Wase 80 walikuja, oh, wase 80 walikuja, wase 8. Nakumbuka hiyo day tulipigana hadi tuka run out of ammunition. Sasa mdosi akasema, "There's nothing more you can do, just sit behind cover." Tumesit behind cover, unasikia manini, helicopter tu ndio ilikuwa na sasa inawamada, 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 inawaua.
So hii ni second deployment?
First deployment.
Oh, hii ni first, eh?
First. So where we was, pale checkpoint yetu iko, kulikuwa na kaukuta. Alafu hii ukuta ma buildings za Afghanistan ni solid, hata drop bomb gani hazianguki. So ile kitu walikuwa wanadu, walikuwa wanakujaga wanachimba mashimo, wana drill mashimo, alafu wanaput muzzle hapo, alafu direction ya kambi yetu wanatushoot. So unajua mi nikimshoot back, akona hiyo wall behind, but yeye akona direct access to my position, unaona. So but eventually tukafind idea, tukaletewa sniper rifle Beretta 50 caliber. Hiyo ilikuwa inalipua, my friend, ina go through hiyo kuta yako ingine.
Hiyo kuta.
Yeah.
Unaona tu mavichwa zikilipuka hiyo upande ingine. So kuna hiyo time tulinakumbuka, as Devi alikuwa anasema, it all goes quiet. The whole villagers, it's 2 o'clock.
Yes.
Hakuna msee kwa shamba, watoi hawachezi, kumenyamaza, hata dogi hakuna. So tulikuwa tunasemaga ni
Calm before the storm.
Yeah.
presence of the absence of the normal, presence of the abnormal. So the normal is watu wanafaa kuwa wanacheza, wase wanafaa kuwa kwa shamba, lakini kumenyamaza.
Yeah.
So hiyo ni telltale sign wase
Kanaenda kunuka.
kunaenda kunuka. Na kumbe ilikuwa saa 8. Nikaambia mdosi, ni aje, mi nikiangalia hapa kuna nini, presence of the normal, nini. Akaniambia saa hapo, akaambia wasee ni aje, kaeni rada, kakinuka tukue ready. So kulikuwa na so mali tulikuwa checkpoint yetu kulikuwa na the Afghan River, alafu the other side of the checkpoint, the other side of the land kulikuwa na another checkpoint. Hiyo checkpoint walikuwa na balloon which iko na camera. Okay, so hiyo balloon ilikuwa inatumiwa na other camps just in case for surveillance. Ilikuwa inaendaga juu, alafu inaweza cover something like 40-50 kilometers all the way around.
Yes.
Wakatuambia, ni aje, tunaona wase fulani wamecongregate na tunaona wanaomba. Na hiyo ni telltale sign.
Wamekubali.
Wanaomba, wanachukua watermelon, wanakata, wanakula, wanashare. Hiyo ni telltale sign. Wanaenda. Kando wako na AK-47 zao. Another telltale sign. Tukauliza ngapi? 80 to 100. Now the way they looking, they're coming your direction. After an hour akaconfirm they're coming your direction. Wajua hapa sasa finished. Wase inatogwa stand 2, tuka stand 2, kila mtu akaman position zao. Tunakaa tu kidogo kidogo tukasikia risasi, inaitwa hiyo crack and thud. Risasi ikinini inatoga ka crack and a thud. Ikikupita inatoa, ina break the air, ina create your sound inaitwa thud. It's the most terrifying sound you'll ever hear.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Yeah.
Kwa movie sisi tu.
Inakuwa
Mwafu acha movie nyingi.
That's why pia nyinyi ni watu wa movies. That's why nataka tu explainie.
Ai.
Tulieni. Seni ojo hizi raya zinafanyisha ni kazi zishaenda war. Robo ni msa wa movie tu.
Mahali nimeona Robo ameshake hivi ni hapo kwa watermelon.
Oh.
Ashai handle.
So okay, kabla tu explainie, tupatie sound. Hiyo crack and third tupatie. Na sound aje?
Brother, hiyo wacha nikwambie kitu moja hiyo sound hufanya.
Explain tu na mdomo.
Kama kuna mother yuko pregnant hapo kando, ana miscarry. Hiyo sound ikimpita.
Ina sound aje?
Hiyo sound ni horrible.
Si ndio tunajua ni horrible, tuambie.
Unaona ushasikia ile, basi acha nikupatie example. Unakumbuka ile ndege siku ile ikipita hapa, ika break windows hiyo, mkiingia, wewe ukiingia chini ya kiti hapa.
Ika break windows.
Unakumbuka? So it's a similar sound but a smaller version ya hiyo sound.
Yeah.
Yeah.
Okay, nivo.
Hapana.
Ndio nasema.
Ndio hiyo. Unaona ndio anakuambia hapana. Hakukua.
Unajua, only Afghani kwa from a Ziwani perspective.
Ati Afghanistan.
Unajua sumu itanga Abudrobo so. Yeah. So ikwaje, try kutu explainia kidogo cause kwa movie tukisikia suskia tu hizo washu.
It's hard to explain, but it's inaenda kata, inaendaga hivyo kata, kwa sababu what happens is the firing pin ina hit the round, ina crack hiyo crack because it's a mini explosion and it's so loud because it's coming in your direction.
Subject.
Unaisikia unaisikia ikishapita because it travels faster than the sound or than the speed of sound.
Faster than sound.
So ukisikia the third, ujue uko safe au uko alive.
Yeah. Si
Okay.
But
mwafu tumeshasikia hiyo ngoma. Ukisikia paa jua imekukosa, aliyelenga hana shabaha, amefanya makosa.
Oh.
So ukisikia hiyo sound.
Nilikwambiaje? Nilikwambia zao tu ni music tu.
Oh.
Sikiza, si tuna live experiences zetu na kila muziki natoa.
Yeah.
Ukisikia paa ujue imekukosa.
Unasikia experience
So hiyo ni vinyl assassin.
Ikikugonga hautasikia.
Yo ulikuwa na?
JCB.
Yeah, oh, okay.
The vinyl assassin. Kilunda zao experiences zao ni za ngoma tu.
okay,
Tulisikia kwa muziki.
Okay. So ukisikia tu if you witness the sound, you're safe.
Yeah.
Yes, yeah.
Yes.
you hear the third, uko sawa, ujue huyo msee amekumiss. But ikikugonga hautaisikia, unaona?
Oh.
And unajua because it travels faster than the speed of sound, inapita, then unasikia sound, unaelewa?
Oh.
So hiyo ndio inakuwaga the physics behind bullets.
Okay.
No, have you been hit?
So hiyo siku mshaisikia.
Lakini mwambie different guns pia zinatoa different
The different.
Different guns, obviously size, caliber itatoa different.
caliber.
Kama ni machine gun, utasikia nini, sorry, automatic, utasikia the automatic nini of it. Kwanza hiyo automatic kwanza it's even more terrifying, unajua, unasikia.
Ya AK wa mbaya.
Yeah. So
Mimi nakumbuka nani akishutiwa yule msee alikuwa anaitwa nani, Jordan. Si nikushow ile story ya Jordan. Unacheki kale hiyo meza yangu waga nayo hapo. Tuliingia chini ya hiyo meza mimi na mama.
Oh, na alikuwa anashutiwa pale karibu na Moi Avenue Primary.
Hiyo sauti. Moi Avenue na si tuko side za Serena, Mamlaka.
Mko mamlaka.
It was that scary.
Damn, yenyewe waligeuza kichungi jo, si ndio?
Ilikuwa noma.
Walikuwa manini sana
No.
Si nilikwambia hata hiyo ingine ikipita, Mwafa alikuwa chini ya meza.
98.
No, Kilunda.
Mi sinaga no shame in that, man.
So Mwafa, usiende kujaribu hiyo sound.
Nasemaga
Niliona fruti na ile water gun. Hizo ni toys. Usidhubutu.
Mi sikuangi na shame na hizo story by the way. Kuna siku kalinuka hapo hii building ya nini inaitwa hii ya teachers nini pale mali tulikuwa jana. Inaitwa Bazaar Plaza.
Baza Plus hapo.
Wase waliona nimevaa skirt. Nilitoka kaa biatch kana nikimbia. Juu wase wanasikiaga bunduki zikilia, wanataka kwenda kuangalia what is happening.
AK wa power.
Mi nilivaa skirt, nilikuwa the opposite direction. Niko sure watu walikuwa wananicheka.
wase si najua
Naambia it's not a skirt, it's a kilt.
tukiwa patrol tusikie hiyo sound, wase wanaruka kwa rive.
Take cover.
Unalala chini, my friend, unatembea na nini na tumbo hadi uingie kwa cover.
No.
Okay, so to go back to ide.
Yeah.
So ushasikia hiyo ni what and a third hiyo.
So unasikia crack and third ika pass through, alafu inakuwaga the initial one inakuwaga ya like a accurate fire in line with a sniper.
Crack and third, yeah.
So unaisikia, and then ukishaisikia inafuatiliwa na automatic fire, ama unapata wase kadhaa wana fire.
So obviously ika happen. Normally kuna words you shout, stand two, stand two, kila mtu ana stand two, alafu una try ku give a general direction imetoka wapi.
Alafu sasa mnashoot randomly kwa hiyo direction?
No, it's targeted. So una try ku locate the enemy. Ukisha try, because uko behind cover, uzuri you're in a position where you can try and locate. So una try and locate kwa radio, unaambia mdosi ni aje, unaona ile wall, eh. So what ukienda area area, mnaanza kumark places. Unaweza anza kusema Alpha 1. So tunajua Alpha 1 ni pale. Nasema Alpha 1, I can see one times enemy, sawa. Anakwambia mdosi anakwambia, sawa, we nani, we focus na Alpha 1. We nani, try kufind hizi zingine zinatoka wapi. So tuna return fire, maze tulipigana. So later tulikuja kuambiwa, because unajua wako na hiyo kamera, wanawaona. So later tulikuja kuambiwa they were coming in drones of 10. So 10 tunawamada, ka probox kanakam, wanachukua wale wako injured, wanaweka nyuma ya probox, wanapelekwa next wave, because unapata tulikuwa tuna return fire, tuna return fire, alafu kuna nyamaza for like 5 minutes, another wave inaanza.
Alafu
So second, third time tukaambiwa, kuna kiprobox line tunaona ina kam kam, tuna need kuput artillery onto that nini, onto that probox. So unachukua map, unaangalia, unapea msee mwingine coordinates, ana drop nini on that nini, ama pia labda kuna drone ama kuna helicopter ina drop coordinates on either hiyo probox, because the thing wanasema the probox is the car is being used to facilitate enemy action. So unatoa hiyo threat hivyo hivyo. So tukakuwa attack, tukaseek assistance from air. So helicopters zikakam, Apache helicopters zikakam. Na wazungu walikuwa na ndege inaitwa A10, the Warthog. Hiyo ndege, my friend, inakujaga hivi down, uisikii ikikam, unaisikia ikipanda, but isha drop nini, bullet.
Ni marisasi.
Unaisikia kaa imeenda, ndio unasikia mabullet, unajua kumenyamaza, unasikia kumenyamaza, wameclear hiyo wave, wanaenda next wave, wanakam next nini, Warthog inakam tena, A10 ka inadua run, Apache zina nini. We went for that long that Apache, hata ndege zenyewe zili run out of, zilikuwa zinaenda kuisha fuel na bullets. Wali have kwenda ku nini, ku resupply.
Na hii time amjamaliza ase?
Tunamaliza enemy, lakini si bado tuko. Unaona kwambia kudefend is easier than to offend.
Yes.
So si tuko in a fortified position. Their plan eventually was ku capture one of us, ku put in front of a camera, kwa nini, ku nini, hiyo ndio ilikuwaga the nini. So si supply yetu tuli go, I think we went for like 4 hours of fighting because we are just a checkpoint, eight guys, nini zetu zikaisha. And then now what they do, they place themselves strategically ndo kaa kuna resupply, wana attack hiyo resupply.
Oh.
Unaona? So tukakuwa cut off. Mdosi akasema tuwezi wa resupply na hakuna casualty, so just put your heads down, Apache ndo itado the job and the Warthog. Hiyo A10 ndege. So A10 ilikuwa inafanya two run, ilikuwa inafanya two run, run moja inaua wasee, run ingine inaua wasee, Apache inaangusha wasee, inaangusha wasee. And then it just went quiet like 4 ka 8:30 hivi, juu bado ni ilikuwa summer, sisi tulifanya summer tour, bado kuna light. Kukanyamaza tu. Tukakaa rada for another 2-3 hours, alafu tukaambiwa sasa threat imeisha. So ni sasa kuconsolidate, mmetumia bullets ngapi, tunahitaji resupply. Hiyo hiyo usiku tukaletwa resupply na mahelikopta. So kuja zikadropiwa kambi, tuka resupply, hata tukulala, tukarudisha kambi vile ilikuwa, just in case kesho asubuhi waamua kukam, tuko ready for them. So the whole night tuna fortify ammunition, resupply, maji, food, nini.
Wacha nichanue Robo kiasi na kitu ingine hapa hawezi kuwa najua. Robo, juu si tunasikiza mziki na tunawatch movie, tunajua hivyo vile bullets ziliisha, inaitwaga snafu.
Snafu.
Situation normal, all fucked up.
Oh. Unajua ulikuwa unafaa, thanks kwa kunichanua. Juu mi bado nilikuwa shocked na kitu Mwafa alikuwa amesema. Kumbuka sali ukisema wakikam mkitake cover alafu mkaanza kushoot.
Mwafa akasema ati mna shoot random. So nikafikiri huyu jamaa tukienda naye war tuko hapa ataanza kutuchapa sisi kwanza.
See,
And is that significant?
it's the direction it's coming from.
Yeah.
Hapana, lazima uangalie mtu take cover.
Najua it's
The aim ya kutake cover ndio ujue enemy yuko wapi na from which side.
Ah.
Lakini unaona take cover na unaanza but some mwafa take cover afa anza kushoot random.
Hiyo amesema ni correct.
Nigga anatuchapa sisi kila mtu.
By random, of course, imaanishi huko. Sinamaanisha huko mbele.
Ah, wewe acha bana.
Yeah, sisi ndo tuko nasikizaga.
Mwafu ni downtown swinger.
Yeah. Kwa sikizaga wase fulani na Zack, sanaitwa nini, Onyx. Sijui ni ngoma gani? Oshiram hit. Hey, hey. Ah! Yeah.
Because that was my question.
So sisi ni hizo.
Eh? Have you ever been hit?
Yeah.
Personally no.
Okay.
But zimenipita.
Oh, okay.
Mm.
Mimi husema mimi ni msee church and muomba sana.
Mm.
Na nikiwa Afghanistan even before, na pia madhangu ni msee church, mi husemaga so we were in very precarious and bad situations, but tulisurvive.
Mm.
Husemaga, so maombi ya God maze, mi believe hivyo.
Okay.
Alafu sasa kwa gani there are no atheists in foxholes, eh?
Mm.
And I'm telling you, wazungu they turn to believers when we go to war. I was surprised wase walikuwa na kasigi God. Wase walikuwa na manini, ma rosary wamekaa hapa nini, msee ameenda amepiga tattoo cross, ma Bible verse.
Mm. Mm.
Juu yani people just became religious. Alafu after tumerudi all safe, so akarudi back to normal.
Mm.
Si ndo mwafa hapa.
Mwafu unaweza kuwa na verse gani?
John 3:16, for God so loved us that he gave his only
Mwafa ile time tuliibiwa.
We got
begotten son.
Yeah, unakumbuka ile time tuliibiwa hapa? Mwafa ile weapon ilikuwa imebakia wale majamaa, hata si crowbar, kachuma tu kengine hapa.
Kroba.
Unaza bend hivi. Unaona mwafa ameshika akaweka, oh my God. Hii kitu ingenimaliza. For that a few minutes, ama ilikuwa ni a few days. Mwafa alikuwa mtu wa God. Kidogo karudi line.
And
Nilikuwa na lidigi Sunday, obviously kwa kunaga church, but tunaambia wase ni aje kesho Sunday ndafanya kiservice ya kaa 20 minutes. Sasa wanakam, tuna read Bible verse, tunaimba kahim na tunaishia. Na wasa wanatokea. Lakini ukafanya hiyo uambie UK ati sasa kujeni service, hawatatokea.
mm.
So
Kwa hizi movies you watch akina Hacksaw Ridge na nini,
yeah.
mtu akiwa hit anaambiwanga, "Stay with me, stay with me." Is there communication with the guy who's been hit, ama we uko tu on a mission, you continue with the mission?
Assurance.
Mm.
Yeah, I've been in situations whereby you try to keep mse alive.
Mm-hmm.
I think personally, not personally, as human beings, tuna tend to like, ah, isha happen, wacha tu nikubali fate yangu.
Mm.
But tuna try kuassure msee, ni aje itakuwa fiti, ka stay with me, literally just stay with me, usifunge macho, try to stay with me. And kuna hiyo inaitwa golden window, 18 minutes madaktari husema between any accident na
Oh.
Mm-hmm.
kukua in a administration of first aid na umekuwa helicopter umeenda. Actually I think ni first aid, 18 minutes a golden window unafaa kuwa umeachieve. So una try kumkeep at least for 20 minutes, una try kumkeep ni aje kana mimi, stay with me.
Mm. Mm.
So you stay with me tumeisema mara mob.
Oh, okay.
Mm.
So the first deployment 6 months, hii attack hii moja ndio ilikuwa the biggest attack, eh?
The biggest, yeah, but there were so many other situations. You're on patrol, unakuwa attacked, mnaenda patrol, mnaona watu, so ukiona watoi unajua area ni saa. So Taliban walikuwa wanafanyaga, walikuwa wanaenda wanaambiaga locals, kesho tunapanga kufanya hivi, kwa sababu kuna kitu ilikuwa inaitwa hearts and minds. So Taliban akiwa mtoi wa local, mtoi huyo local atajamu na nini na Taliban, so atakuja side yetu. Na sisi pia tukiua ng'ombe ama mbuzi ya local atajamu aende asaidie Taliban. So your hearts and minds, so unatry kuwin hearts and minds.
Oh, okay.
So walikuwa wanakuja wanawaambia wasee, msipite ile barabara, tumeweka ma ID, ama kesho saa asubuhi tutakuwa tunafanya dawn attack kwa ile kambi, so make sure watu wenu wako kwa keja na nini na mambuzi zenu na mang'ombe zenu, msipoteze anything. So
Na hii time wana ensure that ampatiwi hii info?
nani?
Simzapatiwa info mwambweni, ni aje kuna attack ina happen.
Unajua wako na maspy kwa tao. So wakiona msee amekaa kwa mlango yetu hapo gate yetu, wewe juu tu jua jioni utavisitiwa ama the next day.
Oh.
Sababu our next door neighbor alikuwa anaishi mbali, but alihave kumove kwa hiyo building next door because waliwaga buda yake. Yeye alikuwaga Taliban full on, Alafu waliua buda yake, Taliban waliua buda yake.
Oh.
So akawaambia, "Nitakuwaje na waserve na mnaua familia yangu?" So akaturn, akakuja akakuwa wetu, na obvious, alikuwa anapewa mshahara lakini chini ya maji. Huyo alikuwa buda alikuwa Rambo, real real Rambo. Jioni ulikuwa unaona alikuwa anaendaga one man patrol, alafu saa 3 usiku anakuja na ameshika msee Taliban, anakuja nawaambia, "Ni aje, nimemshika, nimepata huyu msee, nimepata mabomu huko, na mkienda kwa kija mnapata mabomu."
Oh.
So tunamuarrest, tunamsend, tunaita helicopter inakuja inachukua. So alikuwa anatufanyia kazi ya mkono, ndio alikuwa anatufanyiaga. But years later nikasikia alimadwa.
Oh, nasi.
Yeah, walimada. But alikuwa Rambo. Rambo. Tulikuwa attacked na si unapata tuko kwa compound which imefunikwa na ukuta refu refu, alafu at the edges of those ukuta tulikuwa tunawekaga some high ground ndo tuweze kufua hiyo 360 surveillance msiweze tu attack.
Yes.
So maza huko huko juu unatry kushoot, unamuona ako hapo kando in the open, anashoot wase, anashoot wase, alafu unamuona anaishia, si tunashoot, anaendelea mbele, anaendelea mbele kabisa kwenda mahali wako position yao.
Oh.
Alikuwa Rambo sana. Alikuwa Rambo sana, lakini aliendanger familia yake, mtoi wake alikuwa kidnapped, eventually akamadwa. But that is their life.
Oh. Sa hii ni nini, first deployment. So ikiisha unarudi Brito mainland ama?
Yeah, first deployment. Ikaisha, tukarudi. So normally mnapewaga like 4 days Cyprus decompression, mnaenda swimo, mnapewa macomedians wanakam, wanawafanyia macomedy. Hata nakumbuka Ed Sheeran, before Ed Sheeran abambe, alikujaga nini, alikujaga akatuimbia. Kuna tupicha tulipigwa pigwa na yeye.
Wapi sasa?
Yeah, I'm in love with the shape of you.
Country gani?
Afghan, alikujaga Afghan.
Afghan. Oh.
Alikujaga Afghan akatuimbia. Nikachali kamse kafiti.
Mm.
So you go through decompression because unajua, so from your last patrol you have roughly 2 to 3 weeks before you actually land in the UK. Alafu hiyo 2 to 3 weeks mna decompress to movie, ma comedians wanafanya comedy show, wasanii wanakuja wanawaimbia, mnaenda swimo, to ice cream, mka back to normality.
Ndio at least mcome back to normality. Normalcy.
Mnafanya kitu inaitwa trim trauma, trauma nini, counseling, waone mko wapi. Alafu sasa mnarudishwa, alafu mnaambiwa, "Endeni for 4 weeks, sasa tunataka kuwaona back 4 to 6 weeks," depending na mdosi wenu ni mpoa aje. Mnapewa 4 to 6 weeks off. Alafu kwa sababu mi nakumbuka nilikuja mtaani Oktoba, tukauliza mdosi, tulifaa kukuja 4 weeks off, tulikuwa na 2 weeks, alafu tuende 4 weeks Christmas leave. Tukaambia mdosi, "Mi naenda Kenya, kuna haja niende Kenya nirudi UK for 2 weeks tena niende Kenya for Christmas?" Akasema, "Ah, ikaeni." So nakumbuka sisi Commonwealth tulipewa 10 weeks off hiyo tour ya kwanza.
Oh.
So nilikuwa huku since October, November, December, nikarudi Januari.
Na kuna wase walikuwa na go AWOL.
Wase walikuwa na go AWOL. Kuna, unajua ukifanya, kuna kitu inaitwa R&R, rest and recoup. So after 3 months unapewa 2 weeks off, alafu unakuja namaliza another 3 months.
Yes.
Sasa anarudi, anasema, "Mi sirudi, ile vitu nimeona, sirudi." Ana go AWOL.
Na sasa kitu kama hiyo kihappen walikuwa nawapanishaje?
So first of all, picha yako ina circulate kwa airport zote. Ukitry ku fly out unashikwa, unakuwa arrested.
Okay.
Mapolisi wanaambiwa. Mapolisi wanaambiwa, pia mapolisi wanakutafuta.
Yes.
So polisi are constantly looking for you. Hauwezi apply for job, jina yako imepewa maemployer wote.
Yes.
Hauwezi apply for job. So wana restrain so much that utahave kurudi. Utahave kurudi. Yeah, but wase, kuna wase urudigi, wase huenda wanasema, "Me, I'm not coming back." Na
Na sa ukirudi, in its business as usual ama there is a punishment you go through?
unafungwa jela, depending na mdosi wako anaweza decide atakufunga how long, but unafungwa, mshahara wako inakatwa straight away. But kuna wase nilikuwa najua walikuwa wanaendelea kulipwa, but siku ile walishikwa, mishahara yao ilifriziwa. So niyo tu. Not much.
Oh, lakini sasa kuna wase walikuwa wanashikwa alafu wanarudi.
Sasa wanashikwa, wanarudi, unapata tu msee labda alienda, for example, wazungu walikuwa wanapenda sana kwenda hizi place za mabeach beach, ma tourist areas, ama hata Las Vegas. Walikuwa wanapenda kwenda Las Vegas sana. So msee anakuja Las Vegas, anapatana na dem, anasema, "Mi sirudi," unaona. Alafu do ikiisha ndio anasema, "Wacha tu nirudi," unaona. Sasa akirudi atakula hizo punishment still. So unapata it's either hiyo trauma ama dem ndio itafanya wase wakatae kurudi.
Oh. Okay. So hii yako, so ilikuwa ni 10 weeks, alafu sasa after 10 weeks ulienda hapo wapi?
After 10 weeks nikarudi, tukarudi back UK.
Nikaenda promotion course yangu ya kwanza, kafanya promotion course for 9 weeks.
Yeah.
Alafu sasa tukaanza sasa training ya kurudi tena Afghanistan, round 2. So again you go through the pre-deployment training, all this, tulikuwa tunataka CALFEX, culmination exercises, ndio wase wa train umark.
Yes.
But sasa the second tour was different because sasa tulikuwa tunatumia matank.
Oh.
Na as a lance corporal nilikuwa tank commander. Hiyo jina inakuwaga ni comedy kwa jeshi, so nilikuwa tank commander fulani. Uko in charge of a tank, in charge of dere, in charge of gunner, alafu kuna wasee, zile tank tulikuwa tunatumia zinabeba wasee wa saba nyuma, plus si watatu crew, inakuja 10 people, so you're in charge of 10 guys in the tank.
Oh, so kwa hiyo tank sasa mnaweza enda uzio hata IED haifanyii chochote, si ndio?
So bala kufanya inafanya sasa ID wanaongeza sasa size ya nini, wanaongeza size sasa.
Inaiumiza? Oh, yeah.
So kuna nini, una trainiwa up on everything, on how to drive, on how to command, on how to fire, on how to, so pia tank inaweza kuwa dangerous kwa wasee, hiyo mlango ikifunga, msee labda ameacha mguu, inaweza mfunga mguu imcrash, so on all the safety. Alafu sasa mnaenda sasa patrol, instead of doing patrol on legs, mnafanya patrol on tanks. Alafu obviously kuna places tank haezi enda, ndio wale wase wa saba wako nyuma wanashuka sasa, wanaenda wanapiga patrol. But the advantage is mko na 30 mm cannon iko hapo, so inawa support na machine gun ina support the troops on the ground.
Okay. So sha go back to nini, how long before urudi? Because wewe uliendaga tu Afghanistan peke yake?
Nilifanya Afghanistan peke yake.
Yeah, so how long before urudi after hii 9 weeks ya promotion?
So fanya promotion course, nikarudi back 2013, kwa sababu tulifanya winter tour.
Yes.
So August 2013 tuliingia, juu tulitoka April 2014. So si tukienda, gava ilikuwa ina try ku release Afghanistan to the Afghanis.
Oh, okay.
So they didn't want to send any more British troops after us.
Yes.
So si tukideploy hatukuwa tunajua how long tunaenda. Tulikuwa tunangoja politicians to make decisions. So instead of doing 6 months, tulifanya 8.5 months.
Oh, okay.
Because they were like, hatutaki kusend another guys, so nyi kaeni tu, kaeni tu, kaeni tu, tunarudi wewe hatujui, hatujui. Alafu siku moja tu wakaamka wakasema in 2 weeks tunafaa kuwa tumerudi UK.
Okay.
Tukafunga ile kambi tulikuwa tunafunga na tukarudisha vitu.
Na hii second tour ilikuwaje? Was it as dangerous as the first one? Like what's
Oh yes, oh yes, oh yes. Now sasa the biggest threat ni IEDs, because that's the only thing that can take this vehicle down, IEDs.
Oh.
Alafu they became so wajanja, unapata tu mse wa nduthi ako kwa nduthi ameenda mbele yenu, alafu amedrop IED.
Yes.
Ndio by the time you realize ni IED, wewe unakanyaga, inalipuka. So that was the biggest threat as well. Pia walikuwa na plant IEDs kwa mabarabara. Sikuwa napenda kutumiaga barabara mimi. Every time nikilead convoy nilikuwa nina go off road, sababu off road iko guarantee ndateka random, but unajua barabara iko hapo, iko hapo.
Yes.
So walikuwa na stuff mabarabara, walikuwa na stuff mabarabara sana sana hizi maculverts, walikuwa naeka nini kwa maculvert huko ndani, alafu waya, unaona kawaya imeenda kwa keja iko karibu, so huyo msee ako kwa keja huko ameshikanisha tu betri, anangoja tu mkaribia, na press tu button. Na walikuwa na bomb the first car, na ni wajanja pia wanaweza bomb the first and the last. So nyi mko hapo katikati, mnakuwa attacked, mnakuwa attacked.
We're confused. Yeah, kwa sasa hiyo bomb explosion, confusion, wanatokea.
So mkishika these bombers, eh?
Okay.
Mna, what do you do?
So the Americans came up with a technology. Ukiput ID, tulikuwa tunaenda tunalazimisha wao kila mtu aweke fingerprint yao na sura, fingerprint. So they created a database. Obviously majority walikuwa wanasema hawataki, but unapata tukipata like hiyo ID walikuwa wanafanya forensics. So unapata wanaweza pata fingerprint. Hiyo fingerprint wakirun kwa data wanajua, ah, huyu msee alikuwa kwa hii province, alikuwa kwa hii village.
Oh.
So wanakam kwa hiyo village, wanatafuta huyu msee, anakuwa arrested. So akiwa arrested anapelekwa nini, Kabul ama Bastion ama Kandahar.
Oh.
Anakuwa prosecuted through the Afghani system. But wengine walikuwa wanatoka, wengine walikuwa wanafungwa, but Americans walikuwa wamecreate hiyo database. So unapata tulikuwa tunatembeaga na hii kitu kibigi kaa kikamera kaa hiyo.
Okay.
Na put fingerprint. Akishaweka fingerprint, tunajua msee ashakuwa registered. Kaja kuwa registered, tuna register details zake zote.
Oh, so hiyo ni thumb peke yake?
Thumb, ilikuwaga thumb na face na facial.
Oh.
Okay.
Na sasa mlikuwa surprised that as soon as mlitoka, the Taliban wali take over?
Taliban walikuwa wametuambia. Walituambia Russians walikuwa hapa, British walikuwa hapa round 1. Mtarudi tu, mtatoka tu. Walituambia you have the clock, we have the time.
Yes.
Yeah.
Oh.
Hey, that's strong.
Yeah, you have the clock, we have the time.
Damn.
Clock of destiny.
But una Kilunda, unafeelaje after the nini, tuseme the West, US, UK, Allied forces walikuwa huko for 20 years. Wakiingia walitoa Taliban. Wakitoka Taliban wakwambia, "Ah, goerini, si tumetake over."
Yes.
Personally ulifeelaje? Was it a loss? Was it a mission haikukuwa fruitful? Was it a journey that ilikuwa tu hapo kuachieve objectives that were not met at the end? Ama feelings zako zilikuwa gani?
So this is my personal view.
Yeah.
And it's fine what happened, but I felt betrayed personally. Because mdosi wa jeshi hiyo time when the Taliban took over, mnakumbuka ile plane ikinini na wasa wanakimbia wakifuata hiyo plane. Yeah. The head of the army, the head of the British military alikama akasema, we need to be very careful. Hata niko nayo nini, still recording still on my phone. We need to be very careful who we call the enemy. Now, they who are taking over are the Taliban government. Now, don't get me wrong, it's fine, it's their country, it's their power, it's fine. But imagine for years you've been told the Taliban are the enemy. Now the Taliban are taking over. And then this guy comes and says that they are not the enemy. So tulikuwa tunasema, maze wale wase watu walidie for nothing.
Wow.
Unaona? So that's my personal view. Mi nilifeel tuko betrayed. To the point hata wadosi walinotice. Wadosi wakakama wakatuambia, ka kuna msichana feel, umeangushwa, kama tuongeleshe tutakupeleka counseling for free. Yes. And that is not only me. Nilikuwa naangalia Facebook post ya wase tulikuwa na serve nao, majority walisema we got betrayed.
Kwa sasa nyinyi mko mnataka muendelee mpaka mumalize Taliban?
Not really, but job yetu at least it bear fruits because tulifukuza Taliban, sasa tukahandia over Taliban. Alafu na vile Joe Biden aliamka tu siku moja akasema haya wasitokeni. Na so Americans wakatoka. So Americans kutoka British wakasema hata sisi hatuwezi kaa, wacha tutoke. Unaona, tuliacha so much infrastructure iliyoacha, so many guns, so many cars, so many ndege ziliachwa. So kaa juzi kulikuwa na Taliban walikuwa na parade nini? Walikuwa na parade infrastructure wako nayo, equipment wako nayo. Kwanza unaona hizi ni mandai tulikuwa tunatumia sasa hivi hizo matanks wanazidrive.
Naona tank zako.
Unaona? So but again, Americans, mi nilikuwa nachukia kuwork na Americans personally. Again, Americans were just cowboys. Alafu walikuwa tu cowboys.
Unamaanisha nini?
Mazee, Americans kuwork na walikuwa tu, unajua si tuko na standard operating procedure. Ukishutiwa, una take cover, una surveil, una try ku identify enemy and then una return fire. Mazee Americans, mazee unaona tu msee anakimbia tu, anakimbia tu. Alafu sasa unajua shida ni huyu msee akishutiwa atakuwa nini, casualty. Akishakuwa casualty, ni kazi yangu kwenda kumsave. So unaona, na Taliban wanajua pale hiyo casualty yako wame pinpoint your place. Wewe ndio umsave, marisasi zinaangushwa hapo. So unapata tulikuwa tunaambiwa we are going to work with Americans. British walikuwa wanasema hakuna vile siwezi work, staki. They were just cowboys. They never used to follow operating procedures. Walikuwa tu wana shoot the talent nini, Afghans walikuwa wanachukia tu Americans generally. Walikuwa tu wanachukia because hiyo attitude wako nayo, we are the best in this, we are the best in this. But in reality they were not the best. They were not the best.
Kuna mahali umeongea about after hiyo incident ili happen, wengine wakaenda counseling and all that.
Yeah.
Kuna earlier on ulikuwa umeongea about trim.
I think TRIM ni trauma resilient intervention measure kama sijakosea, si ndio?
Yes.
So nyinyi muli receive enough psychological intervention after hiyo?
No. Ilikuwa tu a few hours na mko kwa group, mnaonyeshwa video, mnaongeleshwa what to do. But kuna ile follow up. And now this is where the Kenyan Association of so inaitwa 254 HM Forces, group of Kenyans in the Army, Air Force and Navy. We came together. Hagai was part of the guys who started it.
Yes.
Walikuwa wamekaa kwa bar fulani wanakunywa, wakasema, "Wasee, si tuanzishe ka chama ya wasee." Wasee watano, Hagai, Josh saini kansala pale Slough, Simatei na nani, Royo Gonde. Ani wase wali come together waka create group, wakaanza kubring wasee. Now because of that, so many Kenyans are going through traumatic experiences, unfortunately.
Yes.
Kenyans who have served.
Yes.
So now what we do is, as a community, we come together and we try and help Kenyans, fellow Kenyans, because system itakuhelp as per policy.
Yes.
Hakuna kitu mbaya kama unataka usaidizi alafu inakwambia as per policy we cannot provide for you this, you have to wait for 21 days, but mazee nahitaji usaidizi saa hii, unaona? So that's where we come in to close hizo gaps, unaona? So at Tuku, it was the standard one, the norm one. But don't get me wrong, as time went by, it became better and better. But still, in my own understanding, kuna need kukuwa na more, so much more intervention. There are so many guys who are committing suicide. There are so many, and not even guys, guys we know, Kenyans, they're committing suicide. They're going mad. They're going mentally ill. Ina cause problems to their relatives, to their family members, to their children. So yeah, and
PTSD.
Yeah, of course.
PTSD is, it's bad.
PTSD is big.
It's bad. Bad.
Kuna kitu Mwafu alisema, na Mwafu sijui kama unajua uzito wa statement ulimake. Ile vile ulisema watu fikiria war ni kitu simple.
Yeah.
War ni kama vile suona. Unajua movie huwa imetufanyia vitu mingi. Utaona mtu ameshutiwa, kama ni movie ya Kihindi mtu aliduck bullet.
Aliduck bullet.
Unajua, but hata kama ni war hizi kama kina Dunkirk and all those movies, utaona the things that happen which hushtua watu.
Yeah. True.
So watu fikiriaga war ni people romanticize.
Kabisa.
Yes.
Tutapigana, tutafanya na nini. But kuna kitu watu wajuagi after war, after hizo skirmishes, now comes the real problems.
Comes the
True.
The survivors.
War mnaweza fight for 3 months ama 6 months.
Yeah.
But now the people survive, na watu wale pia walikuwa victims. Then rest of your life unaweza kuna go through trauma.
Kweli tunasemaga kwa army tunasemaga the war does not end at the end of the tour. It follows you at home. For example, pikipiki imisfire, sinatoga hiyo toa toa.
Yeah.
I'm telling you now, hiyo pikipiki ikafanya hivyo, mi nalala chini. So that's mild PTSD and it's normal, it's reactionary. I know we go for parties, watu wana pop balloons. I've seen guys duck, get under the table. That's PTSD. Unaona, I've seen guys who talk to themselves. Msee anakuambia, "Hey, wananikamia, wananikamia, wananikamia." And these are things that are there, and gava haijafanya much enough. There's so much more to be done. But the good thing with 254 HM Forces ni mazee tume come together as a group. I see one man show, it's a group dynamics, na mazee tumesaidia wase. For me, there would have been so many deaths. But as 254 HM Forces, tuli come together na tumereduce your number at least. Yeah.
'Cause hata nani anaitwa nani akuwaga very open about it, eh? Kumbuka Italy akisema hiyo battle PTSD mpaka leo.
True.
Alikuwa anasema like ameenda therapy, kuna time like inabidi atumie nini kani antidepressants or something like, anakuwaga very open about it, and that's why, yes, alikuwa anasema vile like war, and that's one of the reasons nikionaga Kenya tukibeat the drums of war, nasikiaga ujinga that if this happens there'll be civil war, if this happens there'll be, I'll always tell people in nonsense.
Sleeping drugs as well. Yeah.
We should always look for, even hata ikigo to vile kwa tuna protest hapa, ilikuwa ni 2024 2025, wasa wakisema tulikuwa tunataka kutoa the president, nilikuwa naambia z, 'cause you don't know what's going to happen afterwards.
Yeah.
Like wanajisi watatokea, 'cause niko sure hata huko Afghanistan wanajisi walikuwa, sindio? Watu wana najisi watoi na everyone.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Alafu apart from that itakuwa you don't know, uko na mtu saa hizi hapa, Kichwa imepasuliwa. Sisi ni watu wa crude weapons. So watakuja tu, watakam hapa kukatana vichwa kunini. You will survive, you might survive the war and you get that president you love, but you'll never survive. Utakuwa unapenda president, oh, napenda rais, lakini unakumbuka vitu uliona, una chizi. So it's not worth it. We should never glorify war. Na naonaga ni kama online na glorifyiwa, oh, we will rise up, oh, we will do this. We nyamaza, acha ujinga. Yeah, I think
Mi nakuaga kwanza na problem with this, is personal again, wase wanafanyaga shooting competitions.
Yeah.
As in, you know, it's different. You know, when shooting a target alafu unakuwa top shot, that's fine. But imagine now that target is shooting back at you.
Oh, that's different.
It's a different ball game, my friend. So when guys tell me, ah, come, we're having a shooting competition, come, and I'm like, no, it's not my thing. Because I've seen the reality of this thing you're glorifying as shooting competition, as a shooting range. Now, don't get me wrong, it's as in it's a business gone, it's something that like crack on, but sometimes for me, there are some things guys try and do and I'm like, sorry, that's not for me.
It's not the real thing. Hiyo inaweza kuprepare tu for a school shooting, not a real, not a battle.
Now have you nasema like dealing with both Americans and the Brits, eh? What makes you think Americans love guns so much? Because ukiangalia even UK ni ngumu sikia ati kuna school shootings.
Yeah. It's their history. If you know the American history, what they've done, it's part of, and you see gun laws and regulation is one of the things that ukitaka career yako iishe in American politics, kuja tu useme tunataka kurestrict nini guns, it's gone.
Guns.
So those are things aziezi. So I think as I say, America is the wild, wild west. Unaona? So and as you can see stories now, even Kenyans living in America, they are part of the murder statistics. They are murdering people, unaona? So maze, I think it's just the nature of the culture of the country. You know, ame decide kuikeep. Ukisoma story ya Wild Wild West, Wild Wild West ilikuwa tu wazimu yani. Tumekosana, haya, let's draw, tushutiane, unaona?
Twende nje.
Yeah.
Eh, hakuna nini.
Who's the fastest?
So who's the fastest?
Mexican stuff.
Yeah.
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 In real life. I guess.
Unaona?
Na sasa ikikuwa mtu we mwenyewe like usha battle hizo PTSD, is this something may go through?
There was a time my office became toxic. Kuna time hiyo aliniuliza, is there racism? Racism is
Oh yes, is there racism in the army?
racism iko.
Yes.
But you know, for me, I cluster as institutionalized racism. In a sense, policy dictates that you must have 40 points for us to promote you.
Yes. Yes. Yes.
Who decides the 40 points? It's my boss. So if my boss decides I have 39 points, then I'll not get promoted. Unaona? So unapata the judge is still the juror.
Yes.
Judge ndio ana decide, unaona? So my office became toxic in 2023. Hiyo ndio ililid sasa ilifanya hata nitoke jeshi kabisa. Unaona? Na to the point whereby I had to go and seek medical intervention, and the medical officer akaandika report akasema he has suicide tendencies. So hapo ndo nikajia, when I read the report and I told myself, I think it's time to leave because niko na watu wadogo and it's unajua, as I say, mzae alikuwa jeshi, my grandfather alikuwa jeshi, so to me jeshi ni life, beginning and the end. Na nilikuwa nimebakisha 6 years, nikasema acha tu nitoke, siwezi kosa job huko nje ama nini. So yeah, ofisi yangu ilikuwa toxic so much. You lose sleep, you can't sleep at night, and then where you sleep you start sweating. Things just happen. Whatever zilikuwa hidden sasa zinaanza kumanifest, zinaanza kumanifest. But again, for me, what I believe, through prayers, nikaenda counseling, ikanisaidia, talking to guys wale wako kwa group ya 254 HM Forces, unaongea na wasema boys, wanakuambia hata si tuna go through, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So unajua the thing about PTSD, inataka tu trigger. Kitu tu moja, just one thing, itatrigger hiyo the whole thing. Inaweza kuwa laid down, but just one trigger, ukosane na wife, wife akwambie kitu, mtoi wako ashout shout, na labda uko in an environment where unataka tu kukua cool and calm, ama unatembea tu kwa supa, msee akugonge, una turn around, Unampiga, unashindwa sasa unanipiga juu tumegongana tu kitu kidogo. So it manifests, it just needs a trigger for it to manifest. And I think the toxic environment in the office ndio ilikuwa nini, ndio ilikuwa the trigger. But at least ni survive. Musemaga God, maombi za my wife, maombi za my mom waga zimenifunika, ndio niko mahali niko sahi.
True.
And Kilunda, we are happy uko hapa. We are happy uli survive all that. Unajua, na message kwako hii chat ile ni kitu extend pia kwa HMS 254. Unaambia kuna mabrother hapa. Sika iko nini? We are here. In time kuna certain things we can do. Unajua hata hiyo listening, talking.
Yes.
Ukienda huko, anyone ule uko huko, mwambie this bench, hiyo seat mahali umekaa, always go open for anyone kikam come to Kenya. Jua iko na place anaweza come kuchill na kuongea na mabrother.
Shukran jo, tuna appreciate sana. Tuna appreciate. Thanks.
So kuna kitu ingine pia, right now like tuko na KDF wako Som, tuko na unit ingine kama SOG wako kwa border pia, but on our side. Na just a few weeks ago tuli lose five of them, unajua, na more find Kenyans saa zingine understand what those guys are going through.
True.
Unaona, tulikuwa na El Adde attack, we lost over 100 soldiers.
True.
But Kenyans wakienda online, kuna wanaitwaga keyboard warriors. Wakienda ni kwanza mnapigwaje na wale watu. People talk so badly. Unaweza waambia what really goes on kwa hizo fight, despite sisi kukuwa formal military with all those equipment, unaona, na wanasema Alshabab ni maybe ni watu wanaitwaga majina fani fani, nikawa wanadharauliwa, but whereas tunaona damage wamekosa.
True.
Unaweza waambia what you guys pia mlipitia, 'cause ukiangalia US na UK, literally the top militaries in the world, unaona, but mkago up against Afghanistan, nini, Taliban.
And to say they are the ones who ended up winning the war. We won the battle, but they won the war.
Yes.
Unaona? So kuna kitu ulikuwa umesema mwafa, as in, unajua kuna time wasi walikataa kuingia KDF because of the war in Somalia, because wasi walikuwa wanadhania it's just a bed of roses. Wakaingia, wakaenda waka meet reality, unapata msee anarudi anatoka, unaona. And also PTSD is a really big thing sahi kwa KDF. Unaona, that's why they think Uhuru Kenyatta alifungua the Memorial Hospital, alirefurbish, akaitengeneza. And also as 254 HM Forces tuna try, there's a program you're trying to do whereby tunaweza link up na wase wa KDF, the veterans, tuone tunaweza saidianaje, what facilities do you have in the UK or what ideas do you have in the UK that can help wase wa KDF wako huku. So to the keyboard warriors, mi naweza sema wase go through, nakwambia unaweza kuwa na doo ndio, but umetupwa Somalia huko ndani, maji shida, uogi. Kuna time 31 days hatukuogaga. 31 days mazee, unakula chakula ile ya pakiti, unakunywa maji moto, alafu at the same time kuna huyu msee anajaribu kukuua, aulali kwa sababu labda amko wase enough kuman guard. Unajua, so una have to do long days, long hours patrolling, hiyo yote. So these guys 100% they go through a lot, na mi respect hata wase walienda Russia, wase walikuwa na wakashifu online. Mi niko like, power to you guys, man. Ka umeget mboka, enda piga mboka, mi nakusupport. The reality is death, unfortunately, but that's the nature of the job. Unaona, so for me personally, that's the nature of the job. So mi na respect wase wa KDF sana, wase wamedecide unaacha bibi yako na mtoi, unaenda kupigana nini kuensure our enemy wasikam kwa nini. So I think there's so much that needs to be done to respect wase wa KDF. Things like mse wa KDF akibuy keja, unajua, maybe anafaa kusubsidiziwa just for the fact that ame sacrifice life yake kwenda huko mbele. Ama kuna to discount, unajua wase wanaongeaga juu ya AFCO, unaendaga AFCO unapata drinks discount ni nini. It should extend to vitu kama kubuy keja, ama mtoi wa KDF akienda place labda I receive the best of the services. Just again, those are just ideas. Unaona, so enough respect kwa mse wote amedecide kwenda frontline ku fight for, if not your nation, any other nation, unaona.
What's the equivalent ya, I think States wako na, is it Navy Federal Bank? Inaitwa kwa nini? Ile ya Navy? US wanakuwaga na bank ya Marines, eh?
Ya military, yeah.
Brito iko?
Hapana, sisi pesa yote inatoka Ministry of Defense.
Yeah, wacha nione Bank for Marines in America.
'Cause unakaa KDF Kenya, so unakaa KDF wako some, alafu within our borders, kwa border na huko. So kama huko SOG, kuna hizo unit wana operate poa sana. And I think enough extend to all of them. 'Cause hao watu wajuagi, hao watu ndio maana si tukae hapa kwa hii studio tuongee, kuna msee ameput life yake huko.
Kuna msee. Kuna msee, kuna msee.
Exactly. Na ndo life yake ichukuliwe.
Yeah.
Hiyo inamaanisha ni life mob sana zimesaviwa huku kwa matao.
Kweli, kweli.
So watu waluka kwa matao comfortably, wajuagi we owe this comfort to some people.
100%.
'Cause otherwise watu kaa Al-Shabaab wakicross tu pale waingie.
100%. 100%.
Bro, tuliona nini Garissa. Tukaona Dusit Riverside.
Yes.
Tukakuja tukaona Westgate.
Yes.
Those guys can commit atrocities zile zitashock au keyboard warriors.
True. True.
Unajua wherever they are, unaona? So to me it's always yeah.
Hata saa zingine naweza sema huyo keyboard warrior kali Rambo sana, akajaribu tu, ajaribu basic training ama boot camp, tuone kama hata ama umweke tu hiyo frontline, hiyo crack and third impite, tuone kama atakojoa, unaona,
Yeah.
Yeah, but I think pia nini kitu moja ile nishaisema na sijui kama I was wrong, but uko nasema that ikikame to hizi militaries, joining the American military and the British military is very different from joining the Russian military.
atajikojolea. True.
Niko nasema that ukijoin the American ama the British, to a certain level you're treated as an equal.
Yes.
But ukijoin ile ya nini, 'cause nakumbuka majuzi tulikuwa na boy anaitwa Sam, na Sam alikuwa anasema live ilikuwa ni criminal Russians na Africans walikuwa wanaekwa frontline kwanza, alafu like real Russian soldiers walikuwa wako nyuma.
Yes. Rear echelon, right, yes.
Yes. Nyinyi kulikuwa na hiyo ujinga ile like ati British born wanatreatiwa different na nyinyi.
No, no, no. No, no, no. No, no.